Grupu lako la damu ulisema ni grupu gani?
Opposite.
Kuna habari gani? Kuna habari gani?
Hamna habari yoyote.
Kimya.
Kimya. Sijaelewa.
Nasema kuna habari gani?
Yaani sijaelewa bado habari kuhusu nini?
Kuhusu maisha yako tu na changamoto unazopitia na nini.
Changamoto za maisha si ngumu tu. Mungu mwenyewe ndo mweza wa kila jambo.
Kweli bwana, bila Mungu hakuna kinachokwenda.
Changamoto za maisha ni ngumu kwa kweli babangu, hata sikwambii. Mungu ndo ajuaye.
Unaishi wapi?
Mimi naishi kwa ndugu yangu Mbezi, nilikuwa naishi kwa binti yangu hapo Manzese. Nimeondoka sasa niko kwa ndugu yangu Mbezi.
Ah,
Toka wiki ile nimeondoka. Lakini wakati nachukua dawa nilikuwa hapa.
okay.
Maisha magumu tu ndugu yangu.
Maisha magumu.
Sana. Mungu ndo mwenye heri zake.
Na hilo ndo kubwa hilo. Ukimwachia Mungu, Mungu atafanya yake.
Mungu atafanya kitu.
Mwili wako unaonaje wewe mwenyewe ukifanya tathmini ya mwili wako, hali yako na nini?
Najisikia vizuri. Kwanza nilikuwa nikiamka asubuhi, macho haya yalikuwa kila siku yanafoka uchafu. Lakini tangu nianze hizi dawa na nilikuwa natumia dawa. Dawa mpaka saa ingine natembea nazo za macho. Lakini sasa hivi haijatokea tena macho kutoa uchafu asubuhi.
Haijatokea tena macho kuuma.
Asubuhi. Wala kutoa uchafu.
Kutoa uchafu.
Wala kutoa. Hata ngozi ya mwili naiona kama inabadilika.
Inabadilika.
Ngozi yangu ya kuzaliwa naona kama inarudi. Maana
Ilikuwa imepotea.
Mungu mkubwa, yani ilikuwa imepotea ngozi yangu ya kuzaliwa. Kwa sababu kila kitu ulichokuwa nacho, ulichoumbwa nacho naona kilipotea kabisa. Mimi kilipotea kwa kweli, dawa zilinisambaratisha. Hapana, mimi hata sikwambii dokta, Mungu ndo anayejua.
Mungu ndiye anayejua.
Anayejua. Yaani zilipoteza kabisa shape yangu niliyozaliwa nayo kutoka kwa Mungu.
Ulikuwa na shepu ya kisayansi.
Yaani iliharibika. Imeharibika. Yaani tangu nilivyozianza mimi nahisi kama mbona kila kimezoea na kwa afya nzuri, lakini mimi toka nimezianza zinaniharibika.
Na umezipiga miaka mingapi?
Toka 2006.
2006. He, parefu.
Hebu fikiria toka 2006.
Na shepu ilivyokuwa inapotea, wakubwa walikuwa wanakushauri nini na wanafanya nini ili angalau urudie kwenye shepu yako?
Wakubwa sasa kama wapi hao? Kwa sababu inabidi hospitali hawana hata ushauri, kwa sababu kwanza hata weight.
Si ndio hospitali huko?
Wakati kabla sijapata hata mimi sina mwili mkubwa wa vile, sina mwili mkubwa. Ila tu na mwili wa kiasi tu wa kawaida tu wa binadamu wa kawaida. Yaani sio mnene ila tu mwembamba ule ambao sio mwembamba ule wa kama jinsi nilivyokuwa, wa kupondeka mpaka kila mtu kwa sababu kila mtu ninayekutana naye, niliyokutana naye miaka hiyo, lazima apate mshangao.
Wa kuchosha.
Sasa hicho ndio kilichokuwa kinaniumiza. Kuna mtu nilikutana naye akaniambia, "Wewe mbona umekonda hivi?"
Alifuata kuja kunifuata, kunisalimia, aliondoka, alipanda pikipiki akaondoka.
Eh.
Sasa pale lazima upate mawazo.
Huyu ni Mtanzania huyo.
Lazima upate mawazo. Pale napata mawazo sasa, Mungu wangu. Hivi naona mimi nimebadilika kiasi hiki mpaka mtu alikuwa ananijua ananikimbia. Kwa sababu hajaniona muda mrefu. Unaona? Sasa ile hata wale ndugu zako ambao hawajui. Maanake ndugu, unajua unapokuwa na familia yako na ndugu zako.
Moja kuna
Ukiwa na familia yako na ndugu zako, sio lazima wote wajue, kwa sababu kila mtu ana nafsi yake.
Waambie.
Sasa nikaangalia wale nao niliowaambia ni binti yangu na kakaangu, lakini nao wanani stress. Nakwambia mpaka kichwa kinaniuma. Yaani wanani stress mpaka natamani kama wale wasijue tena tatizo langu au ndugu zangu. Sasa wale watu na nini?
Binti yako, kwa nini binti yako anakuwa hivyo na wewe ndo mama yake na ndo rafiki yake na ndo mke wake?
Kila mtu ana nafsi yake duniani. Tena saa ingine mtu anakustress. Unajua mwanzo unapokuwa unaenda hospitali,
Niwekee tu hapo, nifungulie tende.
unapokuwa unaenda hospitali sababu ya tatizo, madaktari wenyewe wanashauri. Kwamba huyu mtu hatakiwi kufanyiwa hivi, haitakiwi hivi, anatakiwa afanyiwe hivi, mfanyieni hivi. Sasa kumpata, nashukuru sana.
Ya tatu. Karibu tende.
Kumpata ni moyo sana. Kumpata mtu anaweza akakumaintain kwa jinsi madaktari wanavyoelezea. Ni kazi kubwa sana.
Okay.
Kazi kubwa sana kwa sisi binadamu. Na ukimpata mshukuru Mwenyezi Mungu, umempata binadamu.
Okay.
Atakayekuthamini na akathamini ukoje na una nini na unatakiwa ufanyiwe nini. Yaani ukimpata mshukuru Mwenyezi Mungu huyo mtu.
Wewe ni kabila gani? Kabila gani?
Mimi? Mimi na kabila mbili. Daktari, na kabila mbili. Baba yangu ni mwenyeji wa Kondoa.
Kondoa.
Mama yangu ni mwenyeji wa Rufiji.
Rufiji.
Mdengereko.
Mdengereko.
Ikwiriri.
Ikwiriri. Okay.
Baba ni wa Kondoa.
Baba Kondoa.
Ila sipajui Kondoa wala sipajui Ikwiriri. Hakuna napopajua.
He? Kwa hiyo ndaki kutambika.
Yaani sijawahi kufika hizo sehemu zote. Hawajawahi kutupeleka wazazi wetu. Baba kaja hapa akiwa kijana, anasema sijui ana miaka 20, kafa tumemzika hapa.
Kwa nini? Kwa hiyo historia yenu hamjui ni ya wapi?
Si nimekwambia Kondoa na Ikwiriri. Au hujanielewa dokta?
Nashangaa, sio kama sikuelewi.
Kondoa na Ikwiriri. Mama katoka Ikwiriri Rufiji. Baba katoka Kondoa.
Sasa mjukuu wako, mtoto wako anajuaje historia ya baba yako kwao na nini?
Mimi nilozaliwa na yeye sijui, atajua yeye. Dokta jamaa. Hajawahi si kutupeleka baba yetu kwao.
Sawa, hajawahi kupeleka, lakini wewe utafuti chimbuko la baba yako ukajua historia ya kwenu.
Kwa kweli sijafanya hicho kitu. Sijafanya hicho kitu.
Ikitokea umepona, kitu gani unaweza ukatizama ndani ya macho yako au ndani ya safari ya maisha yaliyobaki? Au kipi unaweza ukajifunza?
Kwa kweli ikatokea nikapona. Kwanza kabla yote nitamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu yeye ndo anakuwa ametenda yote maajabu mpaka kufikia mimi kutoka kwenye ile hali na kupona. Kwanza yeye ni mtu wa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu.
Kumshukuru Mungu. Yeye ndio kila kitu.
Katika haya maisha na tatizo lolote linalokuja na linaloondoka, ina maana ni yeye ndo anaifanya hivyo vitu vyote. Sawa dokta. Kingine nitawashauri na wenzangu wasioelewa na wanaoelewa.
Unashauri vipi?
Si ushauri tu kwamba hili tatizo jamani, maana kuna watu ambao unawafahamu nao walijua na hawajui kwamba kuna mtu anaweza akafanya hichi kitu. Si ndio manake?
Okay. Unakataa tende? Karibu.
Nashukuru dokta.
Au lagi tende?
Wewe dokta niache tu. Mimi na mambo Dokta, na mambo mengi ya dunia mimi wewe. Niache ndugu yangu.
Lakini umenishtua kwenye mtoto wa kike. Nafikiri mtoto wa kike na mama wanakuwaga kama marafiki hivi. Au nafikiri makosa?
Ni kweli.
Kwa nini yeye asifiche aibu yako? Yeye ndo awe mtu wa kukupa stress. Kwa nini?
Inategemea kwa kweli.
Au ni mkorofi kiasi kwamba
Inategemea kwa kweli. Inategemea.
Tabia yako mbaya ni ipi?
Nafsi mimi siwezi jua kwa sababu sidhani kama najijua. Binadamu hamna anayekosa mapungufu.
Okay, hakuna so. Lakini wewe mwenyewe kwa umri wako hujawahi kukaa ukafanya tathmini ukasema mimi nina tabia fulani, hii tabia nafikiri wenzangu hawaipendi. Hujawahi?
Inawakera.
Inawakera.
Kwa kweli sidhani.
Wewe mtakatifu kabisa dada.
Mimi sio mtakatifu. Mtakatifu Mwenyezi Mungu peke yake.
Kwa nini huna kitu ambacho unachoona hichi kwako ni mapungufu?
Kinawakera. Mimi sikioni sasa.
Mtoto hajakwambia mama unafanya 1 2 3 sio sawa?
Labda unajua, sikiza nikwambie. Unapokuwa na mtoto alafu kuna vitu labda anafanya, alafu wewe unamwelekeza, unamwambia, alafu yeye anaona kama wewe umwelekeze bado unamwingilia. Labda hicho, labda katika Hivi, labda unamsema bwana, labda tuchukulie mfano mzuri, labda anakuwa labda na uhusiano labda na mtu, naambia bwana, huyu mtu kwa mtazamo wangu mimi hapa hakuna kitu, lakini tayari yule mtu kishaingia in deep, anakuwa kuelewi, anakuwa wewe nuksi.
Kwa mfano kipi? Hafai. Unaharibu mambo.
Na nikimwelekeza sababu mimi mwenyewe namwambia mimi nimeyapitia.
Yeah, na umri.
Nimeyapitia nayajua. Na hawa watu nawajua. Umenielewa? Yaani dokta, hata sijui nisemeje. Sikufichi dokta. Pamoja kwamba nimepata maradhi, lakini dokta sikuwa mtu wa ile, lakini Mwenyezi Mungu
Akitaka jambo
akitaka kulileta kwa kweli atalileta. Mimi sikuwa mtu wa vile vile, sikuwa hivyo.
Analileta.
Yaani sikutegemea kabisa. Lakini Mungu anapoamua huwezi kumzuia. Anapotaka lake.
Umesema ikiwa au umebahatika umepona, utawashauri wenzako. Wenzako wangapi wanajua tatizo lako na kwa nini washauri?
Wenzangu wanajua tatizo langu.
Acha yule aliokimbia yule pasipo kujua tatizo. Ni nani yako yule aliokimbia alipokuona tu, mbona umekonda hivi akakimbia?
Wacha yule aliokimbia. Yaani kwa wastani dokta, wenzangu yani ambao watu nilikuwa na uhusiano nao.
Yaani mtu ambaye unasema utawashauri wenzako. Ni wenzako wapi hao ambao wanajua changamoto yako?
Mfano, Sinaenda kule kliniki mimi. Nakuwa na attend kule kliniki.
Okay.
So nakuwa nakutana na watu wengine wanakuwa labda hawajui labda kinachoendelea au nini. Unaweza kukaa kama jamani, kuna mtu yuko hivi hivi, kuna mtu yuko sehemu hivi hivi. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeelekezwa.
Ah, wewe umeelekezwa na mtu kwangu.
Sasa
Hadi leo ni siku ngapi umetumia dawa ambayo tumekupa?
Tuseme 7 na 9. Ukichanganya kwa kama 16.
Inakuwa kama 16.
Kama siku 16.
Okay. Ukitizama miaka ambayo umekutana na changamoto au umeishi kwenye changamoto, umekula dawa za kizungu ambazo hazikukupa tija, zinazidi kuharibu mwili, chambo chako imeharibu mpaka shepu. Kwa hiyo shemeji yangu yupo au hayupo? Alikimbia kwa sababu ya shepu iliondoka au?
Kwa kweli huyu bwana alishafariki siku nyingi.
Oh, pole.
Siku nyingi sana. Mimi
Hakuna mrithi wake?
Haijatokea mimi Mara ya mwisho nimekutana na mtu mwaka 2008.
2008.
Na yule mtu nimekutana naye, lakini nimekutana naye kwa kondomu. Sijakutana na mtu tena mpaka leo hii. Kwa hiyo hakuna shemeji.
Kwa hiyo sina shemeji.
Hiyo kwanza, kwanza leo ndio.
Okay. Kwa hiyo nitengue kauli kuwa sina shemeji 2008.
2008 mara ya mwisho nimekutana na mtu na nilikutana kwa kondomu. Kwa sababu nishajijua na tatizo.
Okay. Una tatizo kwa mtu mwingine.
Ili nisisababishe tatizo Kwa mtu mwingine.
Kwa hiyo kondom kumbe inazuia HIV kwa uelewa wako.
Inazuia.
Inazuia?
Nahisi inazuia. Inazuia, mimi naona inazuia. Sababu mtu mwingine anaweza kavaa mpaka mbili.
Wewe unaona inazuia. Okay.
Wanasema 99% kasoro moja.
Aha.
Na mwingine anaweza kavaa mpaka mbili.
Kwa kuhofia, sio? Okay. Okay. Kwa leo unaenda Mbezi kwa ndugu yako ambao anaishi.
Naenda Mbezi.
Hawa ndugu zako ni stress, wanaokupa stress hawa wawili, mtoto na ndugu yako. Changamoto ni nini hasa?
Yaani issue ni kwamba saa ingine unamsema labda yule mtoto. Sasa anaweza kupiga simu kwa mjomba wake, mjomba wake anaanza sasa, wewe unafanya nini mtoto, si na nini na nini, unamfanya nini, maana hueleweki, unamsumbua. Anaweza kama unamsumbua.
Wakati wewe unamuelekeza ili asipite kwenye changamoto ambazo labda wewe uliziona au ulipita kama
Vitu vya kawaida tu vile vya nyumbani, hata vya kupishana tu hivi, umefanya hichi, labda hichi umefanya hichi, umeharibu, umefanya hivi.
Unajishughulisha na nini?
Nimeomba ajira. Nimeomba ajira dokta, nimesema kama
Unaweza kawa umeomba ajira kwangu, lakini una kikazi fulani unafanya.
Dokta, mimi nilisoma Red Cross.
Unafanya shughuli.
Kipindi hicho cha nyuma, miaka 92. Nilisoma Red Cross, nikasoma. Baadaye nikaja nikafanya field kwenye hospitali za ya nani ya jeshi nani Kibulani. Nikafanya field, nikapata uzoefu ule. Nilipopata ule uzoefu nikaja. Sasa kipindi kile walikuwa naruhusu, kuna ndugu yangu naye alikuwa amesoma mwaka mmoja wa nia course. Akawa amefungua duka la dawa. Kwa tukawa pale tunasaidiana tunafanya hizo kazi. Baadaye yule ndugu yangu naye alifariki. Akaniachia mimi ile duka, nikakaa sasa mwaka juzi. Mwaka juzi. Nikawa ndo na biashara yangu hiyo ya duka la dawa nauza. Ikatokea sasa, si unajua ili sijui mnachukua mikopo, sijui nimeingia kwenye vikoba sijui nini bwana, vitu vilinichanganya. Nilichanganyikiwa.
Nikisema yule shemeji yangu wa muda ulimpa pesa, nitakuwa nimekosea na aliua mtaji.
Hapana, hapana, hapana. Sijampa pesa mtu. Sijawahi.
Kwani?
Pesa yangu? Mimi naitafuta nichukue pesa za nimpe mtu.
Si mpenzi wako, mchumba wako au mume wako?
Kwa sababu pesa yenyewe sio kubwa. Wewe una mtaji wenyewe. Sasa sijui utampa pesa kiasi gani kwanza.
Okay, tumalize. Siku ya kwanza umekuja wakati unanipa zile pesa zako, yaani nafsi sema nitapona kweli?
Ni kweli.
Na sikulaumu kwa sababu sisi tumeambiwa kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative.
Hiyo kweli.
Na tumeamini kama ulivyoamini wewe kondom inazuia maambukizi kwa 99%. Lakini nikikuuliza ulifanya research ipi, ulifanyaje, uligunduaje, huna jibu la kunijibu. Lakini kwa sababu mtu kasema na wewe ukarekodi ile na ukanambia, ni kawaida ya Watanzania ndivyo walivyo. Analolisikia na anamwambia mtu mwingine. Alifanyia research ya kutosha.
Sasa research
Wewe ni negative. Wewe ni negative, nimekutibu, umepona.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulisema utamshukuru Mungu. Tena nimeipeleka na kupigisha soga hapa, nimeupeleka dakika 20. HIV unatakiwa ianze kutoa ripoti ndani ya sekondi 3.
Lakini nimekupeleka mpaka dakika 10, dakika 10 mpaka 20. Kwa hiyo hapa sasa kipimo hakiruhusiwi tena kusoma, kwa sababu kimesha neti dakika 20. Sasa kwa kusaidia ili shepu iliyobaki isiharibiki zaidi, siku Mungu akupa 10,000, nunua hichi kipimo, nenda hospitalini kwako,
Sawa.
hospitali ambayo wewe unachukua dawa kwa nia njema, kwa utulivu,
Pale pale napochukua dawa.
unachukua dawa, ongea na daktari wako, mzungumze kiurafiki, msizungumzi kwa ugomvi au kwa nini. Mwambie bwana, mimi nimekula dawa muda mrefu, hebu nipime, je, ni positive au negative? Kwa sababu nimekula dawa, wewe ndio unajua, mimi sikujui zaidi, wewe ndio unajijua vizuri. Walivyokuharibu shepu ni wao na kila kitu ni wao. Kwa hiyo mwambie kaka yangu aweza akanitafutia mchumba huko, jamani, ijipumzike kula hizi.
Mungu anaweza akaleta heri, huwezi jua ya Mwenyezi Mungu.
Akaita Kwa hiyo mi sioni sababu wewe kula tena dawa unazokula, ikiwa unazipenda zaidi.
Wewe
Sina jinsi ya kukushauri, maana hata hiyo shepu angalau ibakie vizuri, mradi sura inaanza kurudi kuwa nzuri na afya yako.
Mbona namshukuru Mungu dokta, siku niliyokuambia nilopata majibu, alafu baadaye kuna daktari mmoja namkumbuka, alikuwa anaitwa Dr. Masimba, yuko General Hospital Dodoma. Nikamuuliza kwa sababu nilijua kabisa kipindi kile napima, nikajua kabisa kwa sababu kupima unaambiwa unakufa. Nikaambia hivi, nitafikisha miaka 5, akaniambia sasa miaka 5 hata 20 unaweza kufika.
Hata 20 utafika,
Huyo daktari alinijibu sio 5, hata 20 unaweza ukafika.
hata 20.
Acha 5 unayofikiria wewe haraka.
Okay.
Basi dokta, kuna siku nilikaa nikasema kwa nguvu za Mwenyezi Mungu namuomba Mwenyezi Mungu. Mwenye anasema moyoni, leo ndo nakwambia, namuomba Mwenyezi Mungu kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, nahisi hizi dawa tunazokula iko siku ajalete dawa tupone.
Bila kumwambia mtu. Okay.
Yaani dawa zije zionekane tupone. Nilikuwa naongea na nafsi. Sasa juzi ulivyotokea wewe hapa, nikasema yale aliyokuwa anaongea kumbe kweli. Nilikuwa nasema namuomba Mwenyezi Mungu, iko siku itakuja kutokea, itokee dawa, yaani itokee dawa ili tatizo liwe hakuna.
Na mimi watu wote wenye mashaka na mimi huwa napona haraka sana. Najiuliza sijui kwa nini. Watu wanakuja wenye question question hawachukuliagi wiki 3. Nikutakia kila la heri bwana.
Kwa kumbe ulinikariri.
Tumeongea, tumechoka. Mimi nakariri sana. Mimi wagonjwa zaidi ya 1000 wote nawajua.
Ah, ndio maana unaniambia
Atajitaganya lakini mimi namjua.
bwana.